Haleluya. Mathayo 25 mstari wa 41 anasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowawekea tayari Ibilisi na malaika zake. Sasa wale wanaokaa mkono wa kushoto ni wale ambao leo hii hawana toba, leo hii hawaeleweki, leo hii wanatuona sisi tunaohubiri Injili tumepotea njia. Kuna saa ambayo unayemwona kiongozi mkubwa ana kacheo kake, mwingine ni mjumbe tu wa nyumba 10, anasumbua wananchi. Kuna saa atakuja asema hivi, naomba okoka, naomba niongoze sala ya toba. Saa hiyo Mungu atakuwa amefunga midomo ya watu, haitaweza tena kuongoza sala ya toba. Saa hiyo watatamani kutuonga pesa, lakini tutakuwa nazo kibao. Watatamani kutoa vyote, lakini haitawezekana kwa sababu nyakati zimewadia, nyakati zimefika. Je, umetengenezaje na Mungu? Tunatamani kudai haki. Mungu, natamani siku ile nikakae pale mbele. Tuna uwezo kumpangia Mungu, Mungu sasa hivi sasa vile vitu umesema vinakuwa vingi vingi, basi naomba mimi nikawe ushers. Maana nikiwa ushers nitakuwa natembea tembea, nafika mbele narudi nyuma. Haleluya. Lakini usipojua kama siku ile utakaa wapi, ndio matokeo yako unakaa getini. Haleluya. Ukitamani kukaa nyuma nyuma kanisani, hata mbinguni utakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani siku ya leo ukatae kuwekwa mkono wa kushoto siku ile ya mwisho. Kabla ya kwenda kudai haki, natamani ukasirike useme, Mungu, ni kweli kuna mahali nilikosea, ni kweli kuna mahali nilifanya ujinga, lakini Mungu naomba nikurudie upya, lakini Mungu naomba nikae sawa na wewe, lakini Mungu naomba nitengeneze na wewe, kwa sababu siwezi kusonga mbele pasipo kutengeneza na wewe, siwezi kupokea majibu yangu pasipo kutengeneza na wewe. Halo. Usiku wa jana Mungu akanisemesha jambo. Kuzimu imejipanga kupoteza watu. Haleluya. Dunia inapoelekea, makanisa ya leo tunakoelekea taratibu taratibu kwenye dini, kwenye madhehebu, hautasikia mahali ambapo watakuhubiria habari ya dhambi. Sasa hivi injili inayopangwa kuja sasa kwa kasi, miujiza ya papo kwa papo. Haleluya. Ogopa miujiza ya papo kwa papo. Utatoka kanisani kuombewa gari saa 7 mchana, saa 12 utaletewa gari. Cha ajabu hata hela ya mafuta huna. Sasa watu ndio watakapo ujiulize kwamba hilo gari linatoka wapi, lakini ni nyakati ambazo zimetoka kuzimu, na hiyo ni siri imevumbuka. Yaani wamekaa wamesema sasa hivi tuachie upako wa papo kwa papo kwa manabii wa shetani. Haleluya. Na wengine wameandaliwa kuongezeka Morogoro, tunawafungia huko huko. Sasa cha ajabu wamekusudia kuongeza wanawake wengi makanisani. Na hawa wanawake ni wale ambao wamama oye, muwe makini sana. Hawa wanawake ambao yani yeye amefika kanisani, haleluya, atatamani sana kupenda kukaa mbele mbele, haleluya. Yaani ndo mgeni, lakini yani bila hata kukaribishwa kaenda kukaa. Yaani hajakaribishwa, enda kukaa mbele. Kwa wahudumu mwene makini, kuanzia Jumapili nimeambiwa wataanza kugawanya. Sema cha ajabu pale kuna agano, kwa hiyo hawezi kuingia huko. Wakiingia watajikuta wanakaa nje wanaongea na simu mpaka ibada inaisha. Sasa hao watu wamepewa uwezo wa kwenye macho. Haleluya. Wamepewa uwezo wa kwenye macho. Yaani macho yao akimwangalia kijana anayepiga keyboard pale, yule kijana tutabishana na mimi. Mimi natamani damu ya Yesu, yeye atanipigia hosana. Mimi nitataka hosana, yeye atakwambia haleluya. Kwa sababu yule kashachanganyikiwa na macho ya huyu mtu. Kwa wameachia uwezo kwenye macho ya wanawake ambao wanakuja kutoka kuzimu na sio wanadamu kama unavyojua. Na hao wasichana Watafunga ndoa na wengine ni wachungaji, wataacha wake zao. Kama ni waimbaji wataacha wanaume zao na wanawake zao, wataoana na hao wanawake ambao wanaokuja na wanaume ambao wanaokuja kutoka kuzimu. Kwa hiyo target ambayo inayokuja ni kuangamiza kanisa. Kwa yule pale atapiga keyboard pale, akili yake na mwaza yule dada aliyekaa mbele. Kwa sababu kwenye macho yao kutakuwa na sumu ambayo inatamani. Akikuangalia ukilala unamuota. Ukiamka unaye, ukienda chooni unaye. Haleluya. Baada ya kuona mtu unaanza kumwona mtu. Ukinywa maji, baada ya kuyaona maji unamwona mtu. Ai jamani. Akikusalimia, Bwana Yesu asifiwe. Kamkono kanaenda namna hii. Nimejiandaa kuingia kwenye maombi ya kuwagundua. Mimi hawatachelewesha na wasimamisha kanisani. Jamani, nimemwona huyu ndio yule yule. Kwenyewe mtakachofanya pigeni makofi. Kwa sababu sisi tumeshagundua siri zao. Kwa cha ajabu ataaibika na kupitia yeye atataja wengine wapo wapi. Nimemwambia Mungu, naomba ikiwezekana niwe wa kwanza kuwakamata. Nitaanza kufanya operation, nitaanza kutembelea vikanisa fulani hapa Morogoro na Tanzania. Mungu anipe kibali, kwa sababu tumepewa kupambana nao, na hata wakijipanga kuleta yoyote kwetu, lakini tutapambana nao tu. Kama ni kijana katakuja hapa, katajifanya kanajua kupiga keyboard, katakuja namna hii. Kakidoda sana darasa keyboard, huko naangalia kanakonyeza wadada. Unajikuta mashemasi waimbaji wa kike wanagombana wao kwa wao. Kumbe kuna mtu kamoja kana sumu ndani ya macho. Akikuangalia dada watu, oh, Bwana ametenda. Sio Bwana ametenda, shetani ametenda. Kwa hiyo tunaenda kuwa makini, kwa sababu namshukuru Mungu amekuwa akituhatarisha kila hatari inayokuja, na tumewagundua. Najua anafanya kazi kwenye mafarakano ya ndoa, kwa amekusudia mipango ya hao wasichana wanaokuja ili wavuruge ndoa za watu, waharibu maisha ya watu. Huyo hao wasichana wanaokuja, cha ajabu sasa. Njoo hapa chacha. Bwana Yesu apewe sifa. Leo napenda kuongea, leo ndo naongea, sengine kesho sitaweza kuongea, kesho ni fire fire. Hallelujah. Umeona wiki jana, si ndio? Tuchukulie mfano huyu ana miaka 30 mbele, si ndio? Huyu mkaka, kuna kadada kamekuja hapa. Anaimba pale kwenye kuabudu, alikosea akafungua macho tu. Mwenzake kamkonyeza. Alikuwa anaimba uweponi mwako, ataanza akasema umwema Jehova, umwema. Sasa yule mpiga keyboard atashangaa, huyu mtu wakati wa kuabudu anasema yule pale atalazimika kuacha ataanza umwema Jehova, umwema. Sasa huyu sasa ambaye aliyemkonyeza ataanza kuzunguka, umwema Jehova, umwema. Huyu hapa nakwambia ataona pale hapatoshi, atakuja hapa. Zunguka zunguka, kumbe kuna mtu amemchanganya. Nawaambia hiyo ni mipango ambayo kuzimu imekaa kama mimi na wewe tulivyokaa. Na wamepanga hiki kitu kama mimi na wewe tunavyopanga hii mipango. Kwa hiyo huyu ataanza kusema umwema, zunguka zunguka, lakini yeye hatazunguka. Kwa yule mtu atapenda kukaa kiti cha mbele tu ili aonekane. Lakini cha ajabu viti vya mbele hapo ni vya moto. Haleluya. Kiti cha mbele hapa ni cha moto. Yaani ukae mbele hapa alafu ufanye ya kwako. Hey, kama ni kunguni wanakurudia wenyewe. Haleluya. Sasa kaa pale. Njoo mwanangu. Sasa umemwona huyu mtoto wangu huyu eh? Huyu hapa mfano, nipe mic hapo mfano, chap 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 chap. Na muda mchache sana, lakini leo lazima unielewe. Najua mmoja akinielewa wengi wataelewa. Haleluya. Sasa huyu hapa binti yangu hapa, fumba macho. Amezama mwenyewe anaabudu.
Baba ninakuabudu kwa kuwa umwema. Kazama mwenyewe, umwema Baba. Akifumbua macho, akifumbua tu atakutana na kakaka kamekaa namna hii. Wote wamefumba macho. Kwa huyu cha kufanya atacheka.
Hapo hapo hapo.
Kwa huyu atacheka.
Hapo hapo. Baba.
Kwa akicheka akili yake, moyo, mapigo ya moyo yanaenda mbio na mimi.
Hapo hapo eh.
Yesu umeniona. Huyu anaanza kubadilisha nyimbo. Umeniona Baba. Maombi yameanza saa ngapi? Ndio kwanza mnaanza kuabudu.
Ah.
Kwa hiyo ameanza kuabudu, anaanza, Baba umeniona.
Kamuona kweli sio kama.
Mko huku nyewe mnamshangaa huyu Mungu amemwona nini? Kumbe amepigwa busu na huyo ajenti wa kutoka kuzimu ambaye wanamwandaa. Sasa pale ibada yote inaharibiwa. Mnajikuta anasimama hapa miasira iishi na miasira, kumbe tayari sumu zishasambaa kuanzia wapiga keyboard, waimbaji mpaka wa mashemasi washadata na wanaume wa kiume washemedata na wa kike. Kumbe kuna siri zilikuwa, kumbe kuna mtu ameachia sumu yake. Halo?
Hello?
Mnenda watu wanakazana, tuweze tukamsifu Mungu. Hebu mgeukie jirani yako. Huyu lazima atakuja pale pale, mgeukie jirani yako. Cheza, atatamani acheze naye kwa sababu tayari moyo cheza mpaka chini nyie. Haya, tunaenda kubariki, bariki kule. Haleluya.
Reta, reta, reta.
Bariki kule. Mbariki yule kule mhudumu wa mlangoni. Wote mnageukia kule, lakini huyu hapa atakuwa anamwangalia. Kwa hiyo akicheza anamkonyeza. Huyu anaendelea kuchanganyikiwa kabisa. Oh Mungu wewe. Kwenye kusifu nako, Baba nimekuona.
Sikido hiyo.
Anaanza kuchanganyikiwa kabisa akili yake. Kwa huyu hata tamani sifa iishe mapema ili aendelee kukaa mbele kumuonaga. Huyu ni mwimbaji lakini atatoka hapa atatamani kuja kukaa hapa kama mlinzi au bodyguard. Awe anamuonaga tu huyo mkaka. Jamani Mungu mkaka mzuri. Wengine wanabubujika na Mungu, yeye anabubujika, Mungu ameniona amenipa mkaka mzuri. Haleluya. Sasa hiyo ni mbinu ya mafrimason ambao wameiandaa kutoka kuzimu. Na leo imesha mpe mic. Leo siri zao zimeshawekwa bayana. Uzuri wake. Uzuri wake sasa. Kuna kitu kimoja. Mungu anatuhatarisha na haya. Kwa sababu cha kwanza sisi tunayakataa haya. Haleluya. Unajua wacheo Morogoro wanafikiriaga sana cha kunipakazia lakini wanakosa. Unikute hotelini, unikute barabarani, unikute sehemu zozote za starehe. Na kunipata kuniona natembea nako bahatishe. Unaweza ukaliona gari langu zingine zipo humo ndani. Lakini wamejipanga sana kwa makanisa yao ambao wanatupinga, wao ndio wa kwanza. Kwanza washapatikana mpaka dakika hii. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza utaanza kusikia mwenye huduma huyo mchungaji. Haleluya. Jamani, sasa tunatangaza ndoa za bulebule. Wangapi wanataka kuoa? Kwa utaanza kusikia ndoa za bulebule, vijana mchukuane. Wakaka mchukuane. Ndio mipango iliyokuja. Kwa hiyo kuna mipango mizito iliyoandaliwa. Kwa hiyo wakaka, tafuta mdada hapo, natoa mali mimi. Bila kuomba kwamba mume wako. Kwa hiyo atakachofanya wewe, kwani hamuendani? Mtaoana. Nyie vipi? Kwa hiyo mnaanza, yani unaanza wewe utaoana na huyu. Wewe.
Amri hiyo.
Shida yao ni mpango maalum ambao umetumwa kutoka huko. Haleluya.
Pasua pasua.
Sasa leo tumewagundua.
Amina.
Leo tumewagundua.
Amina.
Wanajipanga sana. Wanajitahidi sana. Lakini tumewagundua.
Amina.
Na huko huko walipo wajue matajiri ametugundua.
Hapo hapo ra ra ra.
Nilimwambia Mungu kitu kimoja. Siri tuliofichua kwa habari ya magoli ya kikusicho ni maugomvi kwenye nyumba za watu. Wamejidanganya kwamba hii siri haitavuja sehemu yote kwa sababu niliyogundua ni mimi. Lakini tutajitahidi Tanzania nzima isikie hii habari. Tutajitahidi Tanzania na dunia nzima isikie hii habari. Kwa sababu Mungu, kusudio la mapepo aliyoandaa Mama Sara, wewe kila siku mdundani na mume wako. Kwa sababu cha kwanza hawataki ndoa. Yaani kitu kinaitwa ndoa hawataki.
Kupitia Matajiri tutajitahidi makanisa mengi yakae kwenye mstari wake. Kupitia mimi nitajitahidi makanisa mengi yarudi kwenye mstari. Hakuna mafanikio pasipo ndoa. Nataka niongee na kama watoto wangu mpo hapa mnaishi na mume wako hujafunga ndoa, anza kuwasilisha maombi kuanzia Jumapili. Amen. Wasilisha maombi kuanzia Jumapili, tuangalie namna gani tunakula ubwabwa, hata kama ubwabwa na kachori tunakula. Haleluya. Penye ndoa pana baraka.
Kona.
Penye ndoa pana mpenyo. Mwambie Mungu nadai haki yangu kwa sababu nina ndoa.
Ina.
Halo. Alafu ogopa kuishi na mwanaume mkijua kabisa kwamba huyu mwanaume naishi naye kwa muda. Anasema Mungu nipe mtoto. Alafu mwenyewe akili yako huwazi kuwa na huyu mwanaume. Wewe utakuwa ni kama sisimizi. Yaani unakuwa kama sisimizi. Halo. Natamani kila mmoja mahali hapa leo aelewe anatakiwa kuanza upya na Mungu. Mipango imepangwa mingi juu yetu, lakini sio ya kwetu. Itawapata hao ambao wanatetea ujinga, lakini sisi tunaufukuza ujinga. Kwa hiyo yule ambaye atakayekumbatia ujinga atapambana na hali yake. Kwa hiyo kuanzia leo sasa hivi natamani mtu mmoja aseme, jamani, nimechoka kudanganya. Nataka niwaambie kitu kimoja, iwe ni dada iwe ni mama. Haleluya. Hello. Unauza utu wako kwa ajili ya blouse na sketi. Lakini tambua tambala deki la leo na lenyewe lilikuwa ni nguo. Si mnaelewa? Tambala deki la leo lilikuwa ni nguo. Na yenyewe ilikuwa ni nzuri sana, ilichati sana kipindi hicho, lakini imekwisha habari yake. Tambua mtu ambaye anayekuja yuko lazi kununua utu wako kwa hela. Kuna kitu gani anakitaka kutoka kwako? Akwambii nitakuoa, anakwambia tu bwana wewe siku mbili tatu. Haya, jiulize kuna kitu gani nyuma ya hapo. Yaani hata kujiuliza kwamba nyuma ya haya kuna kitu gani anakitaka huyu mwanaume? Alafu ana mume wake. Unajua wadada oye, wamama oye. Yaani unajua sasa kwamba huyu ni mume wa mtu. Yaani sijui jamani. Mungu alisema akili za wanadamu zimeoza. Kweli zina uafadhali, afadhali kidogo lakini zimeoza.
Hapo eh?
Huyu ni mume wa mtu. Hivi nikifumwa naye wanaume wote wameisha.
Yeah? Yeah.
Hello.
Hello.
Ni hatari. Leo hii message yangu, kama una nyumba ndogo, bomoa, baki na nyumba kubwa. Kama unaona hawaeleweki eleweki, achana na wote, simama na Mungu. Natamani nione mtu mmoja, nimesema naongea na mtu mmoja ambaye atakayenielewa. Siku moja atakuwa mfano kwenye hili kanisa. Atakuwa anakaa viti vya VIP. Ambaye alinielewa alafu akatoboza kwenye maisha. Ukitamani ni dada ufanikiwe, dili na maisha yako, usihangaike na wanaume. Mwanaume anakuja kwako, kuna kitu kwa sababu amekuona uzuri wako na kusifia uzuri, anajua gharama ya poda wewe, anajua gharama hiyo lipustiki, anajua gharama ya nywele, unasukaga vizuri, napenda kusuka kwako. Yeye ametoa hela ya kusuka. Kuwa makini. Amen. Unatamani kufanikiwa mapema, tunza utu wako. Fikiria kabla hata miaka 30 hujafikisha, tayari wanaume zaidi ya 100 umeshapita nao. Nuksi mtupu umejaa kwenye mwili wako. Fikiria, unatamani niwe na upako, upako unakaa wapi? Haleluya.
Amina.
Natamani katika waombaji wanaomba sana watoke hapa. Natamani wafungaji wanawake watoke hapa. Natamani wanawake ambao majasiri wenye pesa watoke hapa. Natamani siku moja mkutano wa mama Tanzania na mimi nitoe wa mama wangu. Natuma barua kwamba nina wamama. Yaani wewe unaenda kwenye mikutano mwezi mzima, seminar, unabadilisha nguo kila siku.
Yaani kila saa unabadilisha nguo mpya. Natamani watu wachache wenye ufahamu wafanikiwe. Mungu sio kwamba anashindwa kuwabariki watu. Mungu anaangalia ufahamu. Na waangalia mabinti wengi. Wengine wamekuja hapa. Mungu ameanza kumfungulia vilango vya biashara, hataki kanisani. Ndio kwanza una miaka 20, 23, 22, mwisho 24. Piga mahesabu, miaka hiyo umeanza kupata tu kibiashara, humtaki Mungu. Shetani alivyokuwa mjanja, anakupa mafanikio, akuibiti na mafanikio. Yaani shetani yupo hivi, ukija hapa kanisani, Mungu anakupa mafanikio mazuri, au shetani anakudanganya. Ukiondoka shetani anakuongezea mafanikio kwa kasi. Ila kuna saa ambayo ulikuwa una watoto, utakuwa na watoto, utampata na mume. Mume atakukimbia, biashara unafilisika. Alafu unakumbuka, unaangalia wenzako ambao waliong'ang'ana na Mungu wana maisha mazuri kuliko mwanzo ulivyowaona wana maisha mabaya. Utatamani kurudi na Mungu, lakini kuanza upya ni ngumu.
Amina.
Ni bora uanze upya kuliko ulipoteza alafu uvipate tena kama vile, ni ngumu sana.
Amina.
Kwa hiyo ni bora ukae na Mungu. Mwambie jirani, kaa na Mungu.
Kaa na Mungu.
Kaa na Mungu. Kana ambia binti mmoja kafungua biashara tayari hataki kanisani. Shetani anakudanganya. Shetani anakuhubiria uongo ya kwamba wewe ndio ushafanikiwa. Matajiri mimi ningekuwa na akili mbovu hata kanisa ningefunga. Haleluya. Hata kanisa ningefunga. Lakini kwa nini kuna watu wengine watumishi wakubwa hapa mjini wanashindana na mimi ambaye ni mdogo kabisa, zingine ni mibabu yangu? Lakini Mungu aliniona na akili.
Amina.
Mungu hawezi kukupa mitihani mikubwa au mizigo mikubwa kama hajapima akili yako.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anakupa huduma kubwa, anakupa vitu vingi vingi vikubwa, anajua wewe una akili.
Amina. Amina, amina.
Halo.
Halo.
Kama leo hii tu unakuwa na uchoyo, unanyanyasa wenzako, nafikiri Mungu anakupa utajiri? Tuambiane ukweli, ukiwa mchoyo hufanikiwi ngo. Labda nenda kwa mganga, na mganga mwenyewe hakutaki, kwa sababu kwa mganga napo anatakiwa utoe. Yaani mganga na mwenyewe hataki uchoyo. Ukiangalia watu wengi ambao ni masikini masikini ndio wana midomo, wana roho mbaya, wanafiki, wakikaa kusema wenzao, yaani wakikaa kuponda wenzao, yaani wakikaa Mama Sara, Mama Sara, hey, hey, Mama Sara huyu, hey, nguo kwanza haijampendeza, hey, usiongee na Mama Sara, usifanye hivyo. Huo ni unafiki.
Amina.
Wewe kaa, chunga kamdomo kako, fanya mambo yako, toka kazini, rudi nyumbani, lala kama una usingizi, angalia TV, kama una TV fungulia redio, kama una redio imba Yesu ni Bwana, alafu uone kama utabarikiwa.
Amina. Hey.
Leo hii natoa mtihani. Kuanzia leo, kama ulizoea kuchepuka, tulia na Mungu. Leo tarehe ngapi? Hesabu kuanzia leo, ndani ya mwezi mmoja. Kama ulikuwa umezoea kutongozwa tongozwa ovyo, unajikubalia kubalia ovyo, unaongwa ongwa ovyo, tulia na Mungu ndani ya mwezi huu, alafu uone Mungu wa matajiri watu gani anaowabariki.
Amina.
Watu wengi hawawezani na mimi kwa sababu mimi Bwana napenda haki, alafu mimi napenda kutembea njia ambayo sio ya dhambi. Haleluya. Na unakuta mtumishi akiniambia, mtumishi twende hotelini wapi wapi, na mchenga. Anajua matajiri hataki mambo haya. Sababu najua mwanzo kwenda hotelini naanza kuona vijitu vyenye sketi fupi, mwisho wa siku hey, matajiri upo wapi? Hanipo hotelini. Sema tayari huyu. Biblia imesema ikimbieni dhambi kwa miguu. Wewe unajua kwa sababu pale ni hatari, hapo nasogelea. Ah, Bwana atanitetea. Yesu si naye. Yesu gani anayeingia mahali pa uchafu? Siku moja nakatiza njia makaburini. Nafika makaburini nasikia kama watu wanapiga kigogo, si kisingeli, si kinini. Tum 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 tum. Saa 2 naambia malaika naomba mnishike kushoto na kulia. Roho Mtakatifu ananiambia kwa mbali, malaika washakukimbia muda. Kwa sababu hiyo njia ya makaburini wewe ndio ulioipita, sio wao. Wao walitaka kupita njia nyingine, wewe ukataka kupita njia hiyo kwa sababu ni shortcut. Kwa hiyo pambana na hali yako. Wewe nirudi mbio.
So pale ningekutana na jini, jini alikuwa ananyonya damu vizuri. Kwa sababu gani? Yesu aliniacha. Mimi mwenyewe wao wameniambia nipite kushoto, mimi nikasema ngoja nipite shortcut. Kuna watumishi wanapenda njia za shortcut. Lakini njia ya shortcut tambua Yesu hayupo. Baraka zina process. Baraka zina mlolongo. Ili Mungu akubariki, cha kwanza, moyo wako una friji, sema friji. Linagandisha. Sio wewe kinachoingia ndani yako, ili zito. Mama fulani umesikia? Umesikia? Kinachoingia tu umekifungia. Hili halifai. Mama fulani umesikia? Umesikia? Kasikia nini? Mungu ili akubariki, cha kwanza anapima moyo huu. Huu moyo kwanza una siri. Mume wako kapata muujiza wa 200,000 jana. Mama fulani. Mungu anatuona bwana, mume wangu jana kanipa 200,000 nimwekee. Kaona hajakusapoti. Mama Sara, hey. Mume wangu anipe 200,000 nimwekee. Hongera, asante, basi naondoka. Wewe dada, unajua mume wangu bwana ananipenda, unajua mdogo wangu mimi nakupenda. Natamani uolewe na mume kama wangu. Sababu jana kanipa 200,000.
Hapo kwa heri hiyo.
Bibi Asha. Sasa Mungu anaangalia huyu mtu 200,000. Mtaa mzima anajua kama leo kaachia 200,000. Je, nikimfungulia milango ya milioni 20, milioni 30? Huyu si anaua watu?
Dunia nzima.
Kuna watu hapa. Si ni hapa, si ni wapi, na hisi za kwa kule. Yaani akishaanza kuachiwa VF 10 10 na mume wake, wenzake wote wanapika vinyeshi. Yaani akila nyama siku hiyo wenzake wote wanapika vitakataka. Ehehe, mtakula majani mpaka mtakoma. Akati mwenye jana ulikula majani. Na kufundisha namna ya kubarikiwa.
Amina.
Halo? Siende sana, kuna wengine nishawatacha, hebu simama juu.